Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia manabii waliotangulia wamekwisha kutanguliza dua yao, ile da'wa mustajaba. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia mimi nimeizuia dua yangu mpaka siku ya kiyama, ili iwe ni shafaa kwa umma wangu, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa shafaa atakwenda kuzitekeleza, atakwenda kuzifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Shafaa ya kwanza yaum al-qiyama ni shafaa ambayo yaitwa ash-shafa'atul uzma, ni shafaa iliyo kubwa kabisa ya kuomba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yaum al-qiyama. Wanadamu viumbe vyote watakapokuwa wamesimama juu ya ardhi ya mahshar, juu ya ardhi ya kuhesabiwa, ni ardhi ambayo Allah ataibadilisha. Ndani ya hali hii watu wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallama, wamuombe, wamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallama, hebu muombe Mola wako ya Muhammad asimamishe hisabu ili tutoke katika hili janga tulioko ndani yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akishaomba maombi kama haya, awaambie wanadamu, ana laha, dua hiyo ni mimi ndiye ambaye ninayestahili zaidi kuiomba. Sasa aombe shafaa nyingine, waumini washaingia peponi. Sasa anaomba Allah azza wa jalla na mtume wake sallallahu alaihi wasallama ya kwamba hawa waumini walioingia peponi wapandishwe katika daraja, na aweza kukuombea salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ukapandishwa na ukarufaishwa katika daraja mpaka ukafika daraja ya al-Firdaus al-A'la kwa shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado inaendelea kazi ya shafaa ya Mtume alayhi salatu wasallam. Kuna wale ambao wamechanganya katika amali zao, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, wamefanya amali njema zipo na amali mbovu na maasiya pia zipo. Sasa isimame hapa pia shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ya Rabbi, hawa waliofanya mema na maovu, na kuomba ya Rabbal alamin, aombe shafaa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mola wake, ya Rabb, na kuomba uwatoe motoni humu uwaingize peponi. Yote hizi au zote hizi ni shafaa na maombi makubwa ambayo atakwenda kuyaomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni yapi ambayo tunawajibika kuyafanya ambayo yatatufanya nasi tustahili shafaa hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akatuambia katika hadithi, idha sami'tum almuadhdhin, mnapomsikia muadhini mwenye kuadhini, faqulu mithla ma yaqul, nanyi waislamu museme vile anavyosema yule muadhini. Thumma sallu alayya, kisha la pili muniswalie. La tatu, thumma salullaha liya alwasila, kisha muniombee mimi wasila. Katika wasila ni ile dua baada ya adhan, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wa at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal-fadila wab'athhu maqaman mahmuda. Sasa al-maqam al-mahmud ni maqam shafaa, wasila al-maqam al-mahmud. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amaliza maneno yake kwa kutuambia, faman sa'ala li alwasila, yule atakayeniombea mimi wasila, halat lahu shafa'a, mtu huyo atastahiki shafaa yangu, ataipata shafaa yangu yaum alqiyama. Kwa hiyo baina yako na kupata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufanya haya mambo matatu. Allahumma arzuqna shafa'atahu yawm alqiyama